Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Leta mada za wachezaji wa timu za wapi, sijui timu ndogo za wapi,
Wana Yanga Za Misri.
timu ndogo za wapi Misri huko, timu ndogo ndogo za Misri. Unaweza kusahau mimi shehe ni msemaji wa timu kubwa, Young Africans, timu kubwa.
Wana Sio ndogo lakini
Unafananisha Pyramid na Yanga shehe? Wewe uko sawa kweli?
Sema kwa vizuri kiuchumi.
Una Pyramid na Yanga unafanya kabisa na sio Pyramid fanana na Yanga. Yanga timu kubwa shehe. Sasa mimi msemaji wa timu kubwa nianze kuzungumzia tena vitimu vidogo huko vinafanya fanyaje? Hapana bwana. Niulize maswali ya timu kubwa kama Yanga ambayo imeajiriwa kwa ajili ya kuja kuwajibia. Hayo mengine yote hayo, pandeni ndege, fateni huko Misri mkawaulize wasemaji wao. Kama hamna, tumeni email, watawajibu. Mimi nazungumzia timu kubwa, Young Africans Sports Club, timu kubwa kabisa barani Afrika.
Mashabiki hawajapendezwa na kile.
Haitakuwa mechi nyepesi kwa sababu Singida wanao hao wachezaji wazuri, lakini sisi tunao wachezaji wazuri zaidi yao ambao wanaweza kutulia inshallah.
Jana tuliona baadhi ya nyota wakiwa hapa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea Mwanza, lakini Pacome kuwa sehemu ya kikosi.
Yeah.
Kutuambia ama bado hajapona ama
Pacome bado haja recover 100% na mwalimu ameona hakuna haja ya kumlazimisha kurudi kwa haraka kwenye mchezo huu, kwa maana aingie kwenye pitch. Mchezaji sisi tunataka akirudi kwenye pitch 100% tumpate ubora wake. Kwa hiyo yuko na session zake za fitness anaendelea nazo, na tunaamini inshallah as soon as possible Pacome Zouzoua profesa wa mpira atarudi kwenye pitch. Tungekuwa na huu umaskini wa wachezaji tungemgawa Pacome sio wiki hii, kutoka mechi na Mamelodi tungewalazimisha yeye na Aucho na yao wacheze, lakini sisi tuna hazina kubwa ya wachezaji wazuri ambao tumewasajili vizuri, tunaweza kuwatumia vizuri. Kwa hiyo tukasema tumpe mchezaji mpaka tuone sasa fitness yake imekaa vizuri, ametengemaa vizuri, ili akija aje kwa burudani zaidi. Sio unamchezesha leo kesho kutwa mtu tena maji tena hospitali anakaa tena mwezi mmoja. Kwa hiyo ni jambo tumepiga vita sisi kama Yanga.
yaani kucheza na timu kaliba kama ya Singida Fountain Gate kuna ugumu gani?
Timu hiyo ni timu ambayo inaweza ikawa ina jina tu jipya jipya, lakini ina wachezaji wengi wazuri, wengi wengi kweli wazuri, kuanzia goalkeeper wake na Beno, central defenders wao kina Kagoma pale na sijui na mbele kina Ulimwengu, wamesheheni ubora kwenye kila eneo Singida Fountain. Kwa sisi tunakwenda tukiwa tunakutana na timu nzuri, lakini sasa sisi pia tunao wachezaji wazuri, tunajua kwa tupo kwenye momentum nzuri. Kwa sisi tunaamini itakuwa mechi nzuri, ila mshindi atakuwa Yanga mwisho wa siku kwa sababu ya quality na ubora ambao tuko nao.
Mchezo wenu wa kesho pengine mnaotarajia kuwa ndo huenda ikawa ndo kipimo kuelekea katika mechi yenu ya tarehe 20.
Hapana, hapana, sisi tumechagua kila mechi na maandalizi yake, na ndio maana nikawaambia wanayanga maandalizi tarehe 20 na waitu yake bado na tukaifanya hii kazi ya Kirumba, kwa sababu hizi pointi tatu ni kama tu zile za dabi, tofauti yake ni heshima. Huku unakuwa umemfunga huyu umemfunga mkubwa zaidi. Kwa hiyo tuweke akili yetu yote kwenye kupata pointi tatu hizi za sisi Kirumba. Tukishamaliza hapo akili yetu kashinda, Jumatatu inakuwa na waitu sasa kuelekea tarehe 20. Kwa hii mechi ya leo haina uhusiano, mechi ya kesho haina uhusiano wowote na mechi ya tarehe 20, haina uhusiano kwenye maandalizi, haina uhusiano kwenye picha yoyote ile. Mechi ya tarehe 20 na waitu yake itakuja Jumatatu inshallah.
Pengine utaratibu wa kuwapa heshima, kuipa siku ya mechi wachezaji
Kama kawaida tulikuwa tunafanya kwenye mechi ya kimataifa kwa maana za Champions League, lakini baada ya kutolewa kwa robo fainali, mchezo mwingine mkubwa tuliobakia nao ni huu wa Kariakoo Derby. Na sijui waandishi hamtaki tu kuipa heshima Kariakoo Derby, ni mpaka labda muingie kwenye mawebsite mkute imeandikwa kwa Kizungu ndio mnaona kama imeandikwa kweli. Sasa hivi Kariakoo Derby ni dabi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika, dabi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Haya mambo hamtaki kuyasema, ni mpaka muende mkagugu huko mkute, sio mtandao umeandikaje Kizungu, mkisoma sasa mkitranslate mkiona pale ndio mnaona kama ndio sahihi. Lakini ukweli dabi yetu sasa hivi inashika nafasi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Kwa hiyo hiyo mechi ina upekee wake, tukasema isiende hivi hivi, tutafute mtu tumkabidhi hiyo mechi. Nani na White Jumatatu, tusiwe na haraka.
pengine ya maandalizi tayari yameshaanza kwa upande.
Maandalizi nimekwambia bado sisi na White yetu ni Jumatatu. Sasa hivi akili yetu ni Kirumba kwanza, tuokote hizi ambazo tukiziokota tu hizi kwa Dar es Salaam, tuambie sasa wanachama na mashabiki wetu tunakwenda tarehe 20 na mpango huu. Na unajua wanayanga sisi ukiangalia vizuri na hii niwaambie wanayanga waelewe, msimu huu ukiangalia vizuri tumewazidi kila kitu watani wetu.
Quality ya wachezaji wetu ni nzuri, technical bench ni nzuri, tuna viongozi wenye mipango mizuri. Sehemu moja tu ambapo watani wanaamini wanaweza wakatushinda, na ndio hapo tutakwenda kufanya kazi. Wakubwa washanielewa. Wana sehemu yao moja tu, wana sehemu yao moja tu ambao ndio wanaweza wakaifanya kama ile mbili bila ile, wana sehemu yao hii. Sasa safari hii nataka tuloki kote, sababu kwenye pitch hiyo haina discussion, tuna quality kubwa kuliko wao. Kwenye technical bench sisi tuna quality kubwa kuliko wao. Ukienda kwenye maandalizi ya viongozi, viongozi wetu wako very smart kuliko wao, lakini sehemu moja tu ndio huwa kama wanajifanyaga. Sasa nimeshawaambia wanayanga, hiyo kodi wewe huwezi kuelewa, ila wanayanga wananielewa.
Ni ipi wale?
Ile sehemu yao moja ambayo wanajitutumua nayo kwamba wanatumudu kama tulivyofanya Novemba 5, napiga roki na pale damu ni waida nyingine.
Ali, ukiwa kama msemaji lakini pia ukiwa kama mmoja kati ya watu wenye uelewa mkubwa sana kuhusiana na football, inapotokea mchezaji pengine huwa anajibizana na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii,
Wewe ndio kaambia mimi nimechelewa kuingia. Unaita mada za wachezaji wa timu za wapi, sijui kwa timu ndogo za wapi,
Wanayanga
timu za Misri
timu ndogo za wapi, Misri huko, timu ndogo ndogo za Misri. Unaweza kusahau mimi shahidi msemaji wa timu kubwa
wana
Sio ndogo lakini mm.
Young Africans, timu kubwa. Unafananisha Pyramid na Yanga shehe? Wewe uko sawa kweli?
msema wako vizuri kiuchumi.
Una Pyramid na Yanga unafanya kabisa na sasa Pyramid fanana na Yanga. Yanga timu kubwa shehe. Sasa mimi msemaji wa timu kubwa nianze kuzungumzia tena vitimu vidogo huko vinafanya fanyaje? Hapana bwana. Niulize maswali ya timu kubwa kama Yanga ambayo nimeajiriwa kwa ajili ya kuja kuyajibia. Hayo mengine yote hayo, pandeni ndege, fateni huko Misri mkawaulize wasemaji wao. Kama hamna tumeni email, watawajibu. Mimi nazungumzia timu kubwa, Young Africans Sports Club, timu kubwa kabisa bana.
Mashabiki hawajapendezwa na kile alichokisema.
Na
Mashabiki wengi wa Young Africans hawajapendezwa na kile alichokisema.
mimi niwaambie ndugu zangu, naomba niwahi, tutaonana nikirudi.
Basi neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Neno langu la mwisho, wana Yanga wa Mwanza, mwenyekiti nakuja, tukutane uwanjani. Kwanza tukutane mitaani leo, alafu kesho tukutane pale Kirumba kwa ajili ya shughuli.
Bwana, mna hamasa kweli leo huko Mwanza?
Tunakwenda kukiwasha pia leo pale Mwanza.
Ali,
Si mchaka mchaka
tutegemee kuwa na hamasa kuelekea labda dabi.
kama kawaida. Hii mechi ni ya kwetu na tutakichafua sana kama kawaida, tutakichafua sana kwa Dar es Salaam.
Eh. Mm. Mm.
Na tunaanzia Mwanza leo kuchafua. Kwa hiyo tutakuja kuchafua na hapa inshallah.
Ya bleach bado ipo kichwani.
Shukrani.
Haitoki babu, imegoma, yani imegoma. Sijui nikwambieje mwanangu. Wewe umeamua dawa yake nipige kibaya.
Ah, sio mbaya si.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.